Mchicha jamani, mchicha! Mchicha, mchicha, mchicha! Mchicha! Za asubuhi. Yaani hapa nimeamua niwatembezee mchicha. Ndio huyo hapa. Unaonaje? Yaani mchicha mzuri kwa bei nafuu.
We kijana, acha uzembe. Unanisikia? Acha uzembe. Unajua hii ni mida ya saa ngapi? Unakuja kugonga kwenye mageti ya watu, milango na gonga gonga hivi. Hujui kama watu wanapumzika? Eh? Sinakuuliza. Hujui sisi mabosi tunapumzika? Narudia tena, acha uzembe. Hapa sio fasi sahihi ya kuuza mchicha. Na mara nyingine ukirudia tena hapa, nitakuonesha kama mimi ni nani.
Sikujua kama mnapumzika, na lengo langu halikuwa kuwakosesha amani. Ni kwa vile mimi ni mfanyabiashara na wateja wanatusumbua. Ila kwa kuwa we ni bosi, nadhani kuwa ni bahati niliyokuwa nayo. Unaona kama mchicha wangu ni mzuri. Na mchicha wangu umenawiri. Yaani huyu mchicha unaweza kukuongezea damu, ukanenepa, watoto wakanawiri kama mchicha wenyewe ulivyonawiri.
Unasemaje?
Hapana bosi, nimekuwa najaribu kutetea mchicha wangu. Ila vile vile hata wewe unaweza kuwa miongoni mwa wateja wangu. Na Mungu unaweza ukakuta amepitisha riziki yangu kwako. Na vile ulivyosema wewe ni boss, unaweza ukanunua hata beseni yote ili na mimi nitoboe.
Sikiliza kijana, kaa kimya. Unanidharau kupita maelezo. Hivi kijana, unajua mwenye uko unaongea naye? Ha? Naweza nikakuadhibu sasa hivi mpaka usije kuchezea mtu yoyote namna hii. Hivi hujui fasi sahihi ya kufanyia biashara vyako?
Hapana mzee wangu, sio hivyo. Lakini sehemu tunazozifanyia biashara huwa wateja wanasumbua, ndio maana tunajiongeza kwenye mitindo mingine ili tufanye biashara.
Shenzi wewe.
Kaka, kwa nini unakuwa hivi kila mara? Kutengeneza utu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Usifikiri kwamba kuwa tajiri ni kunyanyasa wenzako. Mungu anaweza kakushusha ukawa chini ya hawa unaowadharau wewe.
Kaa kimya dadangu. Tena usinivulie adabu. Huwezi ukanizuia kwa kile ninachokitenda. Kumbuka mimi ni kaka yako. Shenzi wewe.
Samahani kwa yote aliyokukuta. Na mimi pia yamenikwaza. Ila yule ni kakaangu na mimi sina cha kufanya, inabidi uvumilie tu. Mimi ni Joana, nitafurahi sana nikijua jina lako pia.
Asante sana Joana kwa roho yako nzuri. Lakini sisi wafanyabiashara Muda mwingine lazima tukubaliane na matukio ya wateja. Mimi naitwa Mayuyu.
Oh, vizuri sana. Sasa hilo jina lako linamaanisha nini?
Ni jina la asilia kutoka kwa babu yangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Sasa nyumbani kwenu ni wapi?
Mimi natokea kijijini Bugarama.
Oh. Kwa hiyo umekuja mjini kutafuta maisha.
Ndiyo, lazima sisi wanaume tutambe kwa kutafuta maisha.
Kweli mwanaume ambaye anatafuta na Mungu pia anambariki. Nikuombe kitu,
Ndiyo.
nisubiri hapa kidogo, narudi.
Lakini dada, mbona ni
Ah, nakuomba please, please.
sawa.
Asante kwa kunisubiri na asante pia kwa muda wako. Ila samahani nikuulize kidogo. Hii biashara yako unatumia kiasi gani? I mean mtaji.
Dada yangu kwa kweli huyu sio mtaji mkubwa sana. Kwa vile nimekuwa sina uwezo wa kuanzisha biashara ndefu. Saa ndo nikaamua nianzishe biashara ndogo kama hii ili nione kama maisha yatasonga. Na namwamini Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo changu ipo siku nitafanikisha. Sema acha mimi niwahi.
Amna, kama hutojali, naomba please niambie.
Ni 15,000 tu.
Oh, 15,000.
Ndio.
Basi mimi naomba nikupe hizi hapa. I think zitakusaidia.
Za kwangu mimi.
Ya, za kwako. Mbona unagoma kuzichukua?
Mchicha nikuwekee wapi?
Amna, usijali. Hizi ni za kwako tu.
Ila hauwezi ukanitendea wema kiasi hiki alafu mimi nikuache hivyo hivyo. Basi angalau chukua hii fungu moja.
Amna, mimi nimeamua kujitolea tu, utanishukuru baadaye. Alafu naomba siku nyingine utapita hapa tena, utagonga, utanikuta.
We. Nipigwa tena dadangu.
Amna bwana, kile kitendo hakitojirudia tena.
Jamani.
Sawa. Oh, basi samahani nikuulize, hivi una simu?
Kiukweli sina.
Hata kasimu kadogo?
Sina kabisa. Sina, sijajaliwa. Ila haina shida. Tajitahidi kwa mara nyingine nirudi. Ila usimkuti huyu kaka yako mkali sana huyu.
Ah, usijali, utafurahi sana ukirudi.
Usijali. Jamani. Tunapita wapi hapa jamani? Jamani. Nadhani huko.